Kwenye tafsiri. Okay, nadhani ni muda sasa wa kuingiza maiti ndani,
Now is the time
na kabla ya hayo tutakwenda kuomba Mungu, ndio baadaye tutaruhusu kuingiza.
before that we worship
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Kwa maana Yesu asema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Amena.
Amen.
Basi tunaruhusu waingize.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni. Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona
mbinguni. Kuamini,
Kuamini pasipo
kuona inafaa katika safari. Siku moja,
Siku moja
atatuchukua, tutakaa milele mbinguni. Usifiwe,
Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Baragumu, baragumu la mwisho talia, waaminifu watafufuliwa mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Mwokozi
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana